Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanicheck kwa namba ambazo zinaonekana hapo, kuna WhatsApp na namba ya kawaida. Na leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kupata entry kwa kuweza kutumia market structure strategy. Kama awali nilivyokwisha kutoa introduction ya market structure strategy, sasa kuna vitu vya muhimu ambavyo unapaswa kuweza kuvijua ili uweze kupata entry ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kwenye hii video tutaviangalia hivi vitu vya muhimu ambavyo ukivizingatia vitakuwezesha kuweza kupata entry ambayo ni muhimu. Katika hii market structure, kitu ambacho tunakuwa tunafanya timing ni kuweza kujua kama soko linaendelea au soko linafanya reverse. Kwa hiyo lazima tuweze kuvijua vitu vya muhimu. Kitu cha kwanza ni break of structure. Endapo kama break of structure ikitokea, inakuwa ni ishara tosha ya sisi kuweza kutuonyesha kuwa soko linaendelea. Kwa hiyo kama break of structure ikiweza kutokea, inatupa confirmation kuwa soko litaendelea kubuy au litaendelea kusell. Kwa hiyo unapokutana na hii break of structure, inatakiwa uweze kujua kuwa soko litaendelea kubuy au litaendelea kusell. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa kuweza kukimark kwenye market ni break of structure. Ukiona break of structure imeweza kutokea, unajua kwa soko litaendelea kubuy au kusell. Inamaanisha hii break of structure maybe katika hii bullish break of structure soko linatengeneza high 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 low, high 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 low. Ina maana kama ile high high ikiwa break, ile structure ikiwa break, inamaanisha inaonyesha kwa soko litaendelea kuweza kubuy. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuweza kujua. Kama break of structure ikiweza kutokea, hususan bullish break of structure, unajua kwa soko linaendelea kuweza kubuy. Break of structure, structure ambayo inakuwa breaked ni higher higher kwenye uptrend market. Kwa hiyo ikitokea hiyo structure ya higher higher imeweza kuwa breaked, kwa hiyo hapo tunajua kuwa soko linaendelea kuweza kubuy. Kwa hiyo hicho ndicho kitu cha muhimu ambacho unapaswa kuweza kukizingatia. Break of structure ikitokea, unajua kwa soko linaendelea kuweza kubuy. Hiki ndicho kitu ambacho unapaswa kuweza kujua. Ina maana kwa mfano ukiangalia katika hii sketch ambayo nimeiweka hapa, kuna hii break of structure ya kwanza ambayo ilitokea, soko likaendelea mbele. Kuna hii break of structure ya pili ilitokea, soko likaendelea mbele. Kuna hii break of structure ya tatu ikatokea, soko likaendelea mbele. Kwa hiyo hapa ungeweza kutumia zile strategy ambazo zitakuwezesha kuweza kubuy endapo break of structure ikiwa imetokea. Sasa katika kesi ya bearish break of structure, bearish inamaanisha bearish katika hii break of structure ni kwa soko ambalo ni downtrend. Kama soko likiwa linashuka, vile vile break of structure inakuwa hipo. Kwa kama break of structure ikitokea na katika hii downtrend au katika hii bearish market, hii break of structure inatokea kwa hii ambayo tunaiita ni lower lower low. Kwa hiyo kama hii lower low swing point ikiwa breaked, tunajua kwa soko linaendelea kuweza kusell. Kwa hiyo tutatumia strategy ambayo itatuwezesha sisi kuweza kusell. Kwa hiyo lower low ikiwa breaked, tunajua kuwa soko litaendelea kuweza kusell. Kwa hiyo structure ambayo inakuwa breaked hapa inakuwa ni lower low. Kwa hiyo katika market structure, break of structure inatuwezesha kuweza kujua kama soko linaendelea na ile trend. Ina maana tunaweza kujua kuwa soko linaendelea kuweza kusell au soko linaendelea kuweza kubuy. Itatokea kama upo katika bullish market au upo katika bearish market. Kwa hiyo break of structure ni kitu cha kuzingatia sana katika market structure ili kuweza kujua soko linaendelea kubuy au linaendelea kusell.
Kitu cha pili ni change of character. Sasa hii change of character wengine huwa wanakuwa wanaifananisha na market shift structure. Sasa endapo ukikutana na hii change of character, hii change of character inamaanisha, inatuonyesha kuwa reversal imeweza kutokea, ina maana soko limegeuka kutoka kwenye maybe uptrend au linaenda downtrend. Kwa hiyo tunaweza tukapata entry kwa kuweza kutumia change of character. Kwa hiyo sababu tunaona kuwa trend inakuwa inabadilika kwa uptrend na kwenda downtrend au kutoka downtrend na kwenda uptrend. Kwa hiyo change of character itatupa mwongozo kuweza kujua kuwa kutoka reversal ambayo inaenda kutokea, na sisi tutabadilisha mbinu ya kuweza kutrade. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu ambacho kitatuwezesha kuweza kutrade forex. Na hii change of character ukiweza kuweza ku-identify katika market itakuwezesha kuweza ku capture big movement. Unakuta umepata entry ambayo inadumu kwa muda mrefu sokoni, even hata one week. Kwa hiyo kama utaweza kuweza kuitambua hii change of character itakuwezesha wewe kuweza ku take a lot of money na kuweza kukwepa pullback. Sasa kitu kingine ambacho ni muhimu katika market structure ni market shift. Hii kinaitwa market shift structure. Hii market shift structure inatuwezesha pia kuweza kujua kuwa reversal kuwa reversal itatokea, ina maana soko linabadilika kutoka kwenye maybe bullish market inaenda katika bearish market au bearish market inaenda katika bullish market. Hii market shift structure ina maana soko linakuwa na shift, lakini hii market shift structure inakuwa ni temporary, inakuwa ni temporary market shift, tofauti na hii change of character. Hii change of character always inakuwa ni permanent, soko linadumu sana. Alafu kwenye hii market shift structure na change of character kuna watrader wengi wanapenda kuweka kitu ni sawa. Hii market shift structure pamoja na hii change of character, trader wengi wanapenda kuweza kucompare hiki kitu. Kwa hiyo kisikupe confusion. Change of character ni sawa sawa na market shift structure, isikupe confusion. Lakini hii change of character huwa inakuwa inadumu sana sokoni, maana soko likifanya reversal linafanya reversal kweli kweli, lakini hii market shift structure reversal ikitokea inakuwa inatokea kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo usipate confusion kuhusu na hii change of character pamoja na market shift structure, isikuchanganye sana. Trader wengine huwa wanakuwa wanaimark kuwa ni the same, market shift structure pamoja na change of character inakuwa as the same, lakini katika uhalisia hii market shift structure ni temporary, ila hii change of character hii inakuwa ni permanent. Soko linakuwa lina adapt ile change kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo usipate confusion. Unaweza tu ukamark market shift structure au ukamark change of character, usicomplicate mambo. Kwa hiyo make sure unavijua hivi vitu ili kuweza kupata entry ambayo ni sahihi. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo Wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza soko.